Na mada unayozungumzia hapo katika studio kweli yanaendelea kusisimua hisia tofauti, sio tu kule kwa Wakenya bali hapa bungeni. Tayari nimeshapata baadhi ya watu ambao tunaweza kuzungumza nao kuhusu bunge la 11 limekuwa vipi kwa wanawake ambao walijitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali. Tutapata hisia kutoka kwa mmoja wa wanawake waliochaguliwa katika mwaka wa 2013 na mwanaume ambaye atatueleza je, ameona wamekuwa vipi, kwa sababu kuna wakati ambapo walitajwa kama maua tu wa wanawake ambao walichaguliwa katika mwaka wa 2013, na ni swala ambalo lilipata kuwachachawiza na kuwakasirisha sana. Tungependa tu tupate maoni yao. Mmoja wao ni mbunge wa Nyandarua Wanjiku Muhia, ambaye bunge limekuwa vipi katika miaka 4 ambayo umekuwa hapa?
Imekuwa safari kweli kutoka wakati tuliingia hapa bungeni hadi wakati wa leo, lakini nasema ya kwamba sisi kama wabunge kina mama tumeweza kupata mengi ama a lot of benefit, kwa sababu tumeweza kupitisha bills kama ya watoto, matrimonial, marriage bill, ingawa marriage bill ilikuwa na maneno tukuweza kuvuta vipengele ambavyo wanaume walitaka. Lakini hata hivyo nataka kusema safari ya kina mama bado haijachukua mwelekeo tungetaka kama kina mama. Ukiangalia kwa sasa hivi hata siasa za siku ya leo utapata hata viti nyingi za kina mama zinapangwa na wanaume. Utapata kina mama wanaopigania viti kama za kina magavana, unapata wanatafutwa sana. Utapata Wavinya Ndeti, mtu ameenda akapekua makaratasi mpaka anasema huyu mama hajaweza kutoka katika hiki chama. I'm sure kuna several other governors labda pia wako na shida kama zile, lakini unapata hakuna watu wanafuata. Utapata mama kama Susan Kihika leo ameweza makaratasi yamekuwa yakipekuliwa mpaka anaelezwa wewe huja resign. Na vile vile tunajua maseneta wengi ama maspika wengi bado, hata deputy speakers tunawajua, tuwezi taja, na wako katika kupigania viti, lakini hakuna mtu anawauliza. Kwa hivyo nataka kusema katika uongozi akina mama bado kuna watu wengi bado wanataka kupekua, na hasa wakiweza kuona kuna mama pale kiongozi miaka 5 ataweza kusisimua nchi na aweze labda hata kuleta mabadiliko hata katika serikali kuu, unapata huyo mama anajaribu kukanyangwa.
Je, unajaribu kusema kwamba wanaume ni adui wakubwa sana kwa wanawake kwa wakati huu?
Ni kweli kabisa, na wanataka kutumia msamiati wa kusema kina mama ni adui zao wenyewe kwa wenyewe, lakini hiyo sasa imeweza kuonekana wazi si kweli. Imeweza kuonekana, utapata mimi kama Wanjiku Muhia wanaotaka kunipinga nisisimame si kina mama, utapata ni wanaume. Utapata yule alikuwa anapekua makaratasi ya Wavinya Ndeti, labda utapata pia ni wanaume. Utapata wale wanapekua makaratasi ya Susan Kihika ni wanaume. Kwa hivyo tunataka kusema kina mama bado wanakanyangwa, na tukiangalia ajenda hii 2/3 bill ambayo tungesherehekea sana kama tungeweza kupitisha kama bunge la 11. Tumeweza kwenda densi, tumeweza kwenda mulo, tumewabembeleza hawa wabunge, lakini tujaweza kufanikiwa. Hii ni kusema bado. Na sisi kama akina mama women rep, Wakenya walitarajia sana tungeweza kuwa mfano nchi yote ili watu waweze kuchagua kina mama, lakini utapata tulitumwa kazi, tukapewa shamba kubwa na tukanyimwa jembe. Ndio ukapata tu kuweza kupewa pesa mpaka mwaka wa mwisho ili watu waweze tena kusema unaona kina mama hawezi kufanya kazi. Kwa hivyo langu nataka kusema serikali itie mkazo, Wakenya bado wakuwe na matumaini na watu wachague kina mama. Wakipata gavana mama, senator mama, hata MCAs watu waweze kuchagua kina mama.
Na kuna madai ambayo yamewekwa na kwamba sisi kama wanaume tumetajwa kama kizingiti kikubwa sana katika uongozi wa wanawake. Maoni yako ni yapi?
Kwanza nataka kusema ya kwamba sisi hatuna shida na kina mama kwa uchaguzi, kwa sababu hata ukiangalia kwa pandi ya koti wengi ni kina mama ambao ni majaji, lakini ile kitu walikosea, na mimi husema mara mingi, wakati walichaguliwa ilikuwa wametoka ndio waje bunge ndio waangalie mambo ya kina mama na nini kwa county level. Lakini wakati walikuja kwa bunge wakasema sasa hata hawataki kuitwa women representatives, wanataka kuitwa women county members of parliament, which to me is good. Lakini ukiangalia vizuri, wale wengi walikuwa kwa hii bunge wamejitolea na wameleta mambo mazuri sana, wameshikana na sisi. Lakini unajua na sisi tuko na katiba ambayo tunafuata, hatuwezi kufuata vile wanataka, tunafuata vile katiba inataka. Na ni kweli wametunga mkono, wametuita, tumekaa na hawa, lakini ni vizuri na sisi kuangalia katiba. Lakini vile mimi nafikiria safari hii wale sasa watakuwa wanachaguliwa, Hata wanaume wanaweza kuchaguliwa ndio waangalie mambo ya kina mama, na sisi ndio tuna
Unasema kwa hivyo kiti hiki cha mwakilishi wa wanawake kinaweza kuwa cha mwanaume?
sasa hawa wenyewe wamesema hawa wenyewe sasa sio women representatives, hawa wanataka kuja kuangalia mambo ya kina mama. Na sasa leo kwa county level nikichaguliwa mimi kama mbunge wa kuangalia mambo ya kina mama, nitaangalia vizuri kuliko hawa, kwa sababu wingi wao ni kina mama. Leo wakisema watachagua mbunge wa Juja akiwa mama, wako na kura nyingi kuliko sisi, lakini kwa sababu nani anaweza kuangalia kina mama vizuri, wanaume ama wanawake wenzao? Sisi ndio tutawaangalia vizuri.
Naam, ni mjadala ambao iwapo tutaupa muda utaendelea na hautakomea, lakini kwa sasa hivi nitakuregesha pale studio ili tupate kusikia maoni tofauti kwa wale ambao wako nao hapo Rashid studio.